Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba siku ya leo ya Jumatano asubuhi Urusi imefanya mashambulizi mabaya mno ndani ya ardhi ya Ukraine, na anasema kitendo hiki kinaonyesha kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin hana mpango wa kutafuta amani na kwamba mpango wake ni kuishambulia Ukraine atakavyo. Rais Volodymyr Zelensky alisema shambulio baya la Urusi la ndege zisizokuwa na rubani na makombora mazito dhidi ya Kiev mapema Jumatano inaonyesha kwamba Kremlin haina nia ya kutafuta amani nchini Ukraine. Waandishi wa habari wa AFP katika mji mkuu walisikia sauti ya milipuko ikilia juu ya jiji hilo na kuona mwili wa mtu mmoja aliyeuawa ukiwa umefunikwa kwa karatasi nyeusi ya plastiki kwenye barabara iliyokuwa imejaa uchafu. Kwa masasisho ya hivi punde kuhusu vita vya Urusi na Ukraine ni kwamba katika kipindi cha siku ya leo Jumatano, Urusi imefanya mashambulizi mazito ndani ya Kiev, na mashambulizi hayo ni mashambulizi ambayo bado haijawekwa wazi kwamba yameua watu wangapi, lakini yanadaiwa kwamba kuna majeruhi wengi. Taarifa za awali zinaeleza kwamba Volodymyr Zelensky alitangaza kuwa mtu mmoja aliuawa na wengine wanne walijeruhiwa, akiwemo mtoto mdogo katika shambulio hilo ambalo alisema liliharibu majengo ya ghorofa, majengo ya ofisi na miundombinu ya raia. Rais wa Urusi Vladimir Putin hajitayarishi kwa ajili ya amani, anaendelea kuwaua raia wa Ukraine na kuharibu miji yetu, Zelensky aliandika kwenye mitandao ya kijamii baada ya shambulio hilo. Hatua kali tu na shinikizo kwa Urusi zinaweza kukomesha ugaidi huu. Huu ni ugaidi wa kutisha unaofanywa na Putin. Hivi sasa tunahitaji umoja na uungwaji mkono wa washirika wetu wote katika kupigania kukomesha kwa haki vita hivi, aliongeza Bwana Zelensky. Maoni hayo yanakuja nyuma ya matamshi yanayoongezeka kutoka Moscow, Washington na Kiev juu ya uwezekano wa mazungumzo ambayo yanaweza kumaliza uvamizi wa karibu wa miaka 3 wa Urusi nchini Ukraine, kama kile wanachosema kwamba ni operesheni maalum wanaoiendesha ndani ya Ukraine. Huduma za dharura zimesema kuwa waokoaji wapatao 120 wametumwa katika wilaya tatu za mji mkuu baada ya kutokea mashambulizi mazito, na kwamba moto mkubwa umezuka na umesababisha msururu huo na bado unaendelea kuzimwa. Kaskazini mwa Kiev, katika eneo la Chernihiv, Gavana Vyacheslav Chaus alisema vikosi vya Urusi vililenga miundombinu muhimu katika shambulio hilo na kwa watu wawili walijeruhiwa. Jeshi la wanahewa la Ukraine limesema limeangusha makombora 6 na 71 kati ya ndege 123 zisizokuwa na rubani, yakiwemo magari ya shambulio iliyoundwa na Iran iliyoundwa na Shahed ya pia yaliangushwa. Hii inadhihirisha kwamba Iran bado imeweka silaha nzito nchini Urusi na zinaendelea kutumika katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, anasema Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.